Mapima. Nimebarikiwa kuweza kuwa katika programu ya makambi kwa mwaka 2018 katika mtaa wa Kitunda, makambi ambayo sasa yanaendelea katika viwanja vya kanisa la Kitunda. Na labda niseme tu ya kwamba katika kambi hili la mwaka 2018, binafsi niko hapa nikitoa huduma nikiwa sehemu ya wahudumu watatu wa makambi, lakini pia na wahudumu wengine ambao pia wanasaidia katika uendeshaji wa kambi hili. Na kwa upande wangu nimekuwa nikishughulika katika kambi hili na vipindi tofauti viwili. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha warsha za kaya na familia, ambapo ninatumika nikifundisha wanandoa wale wa ndoa changa katika kipindi cha migawanyiko. Lakini katika kipindi kingine cha mimbarani nimekuwa nikishughulika na masomo yanayohusu idara ya mawasiliano na masomo yanayohusu idara ya elimu. Na labda tu niseme ya kwamba katika upande wa idara ya elimu, ndani ya makambi haya msisitizo mkubwa ambao unakusudiwa kuwekwa ni kuelewa mfumo wa elimu katika muktadha wa kiroho pia, ya kwamba je, kanisa la Waadventista wa Sabato mfumo wake wa elimu ukoje na falsafa ya mfumo wa elimu ya Kiadventista. Lakini pia katika upande wa idara ya mawasiliano, program za mafundisho ambayo nimezianza sasa takribani siku ya 4 hivi ama ya 3, tumekuwa tukijifunza kwanza nini maana ya mawasiliano, lakini pia tumekuwa tukiangalia ya kwamba je, juu ya kupanuka kwa sayansi na teknolojia, kuibuka kwa uvumbuzi wa mitandao ya kijamii. Tumejaribu kuona hata historia ya safari ya mawasiliano katika nchi ya Tanzania, tangu kuanza kwa shirika la mawasiliano la TTCL na kampuni mbalimbali ambazo zimekuja na zimefanya utandaaji ukawa mkubwa katika nyanja ya mawasiliano. Lakini pia tumeangalia ya kwamba changamoto za tasnia hii ya mawasiliano, ambako tumeona matumizi chanya ya mitandao ya kijamii. Tumeona ya kwamba tumejiuliza swali, mfano katika mada ya leo tumekuwa tukiangalia kwa swali kwamba je, mitandao unaitumia au inakutumia? Kwa tumeangalia ya kisayansi pia namna ambavyo unapokuwa ni muhanga wa matumizi ya mitandao ya kijamii kwa namna iliyopitiliza inaleta madhara gani katika ubongo. Tumeona uchambuzi wa kitaalamu kwa watafiti ambao wamefanya vipimo na hata kupima vipimo vikubwa vya ubongo vya MRI, na wakagundua ni kwa namna gani ambavyo namna unavyojikita katika mawasiliano kwa namna iliyopitiliza inavyoweza kuzaa madhara fulani katika mfumo wa ubongo. Kwa tumeona mambo kama hayo na kutoa wito pia wa matumizi sahihi wa mitandao ya kijamii, kuangalia ni kitu gani ambacho unaposti kwenye mitandao ya kijamii na kinaweza kuwa na madhara gani au kinaweza kuwa na tija ya kiwango gani katika ustawi wa jamii yetu tulionayo, lakini pia katika muktadha wa mambo ya kiroho, maana kila tunachokifanya kama watu wa Mungu lazima kiendane na maadili. Kwa hiyo katika upande wa mawasiliano tumekuwa namna hiyo, lakini katika upande wa warsha za familia tumekuwa na wanafamilia na tulipata nafasi kwamba wakina mama walikaa kwa upande wao na wakina baba wakaainisha changamoto mbalimbali au kero mbalimbali walizonazo katika maisha ya ndoa, na tumekuwa na mijadala matumizi mabaya ya simu katika familia, namna yanavyoharibu ndoa. Tumekuwa tukijadiliana pia na kuweka msimamo na mwelekeo, na pia tumeangalia mambo kama vitu vidogo vidogo tu vya kushukuru. Mke wako amekukaangia msosi, amekutengenezea vitu vizuri, hata kusema asante hausemi. Kwa hivyo wakina mama nao wamelisema hilo kwamba kumekuwa na changamoto hiyo ya kuwafifisha hali ya upendo katika maisha ya familia kwa sababu ya kutopeana shukurani au wakati mwingine kutoombana msamaha katika changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kwa ujumla niseme makambi ya mwaka huu ni makambi ambayo yamekuwa na mafundisho mengi na mazuri, na kwa upande wangu ninaweza kusema katika mazingira hayo juu ya kile ambacho tumekifanya katika makambi haya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana na tunasema jina la Bwana litukuzwe kwa makuu ambayo ameyatenda katika makambi ya mtaa wa Kitunda mwaka 2018.